Nyanya yangu akasema hapana, si ukifuata umekuja nataka kumuona nyinyi mmetoa nyimbo. Nyimbo gani? Mtoa nyimbo Julina Berna manade chura ni taero. Kwa sababu ulikuwa nataka kufundisha watu wawache raha na kutaka hata kama ni pasta, nataka kufanya kitu.
Mm. Mm.
Lazima uanze kwa nyumba yako kama unataka kiongozi. Ona kama bibi yako anaweza kukaribisha wageni.
Mm.
Na kama nyumba yako watu wengi, wewe unataka kura kwa nini? Kwa watu kwa nini?
Uongoze nani?
Unaongoza nani?
Eh.
Sasa nilikuwa nimetu bwana yangu nakupenda hata kama ni maskini lakini nakupenda. Wasungu walikuwa nakutaka wakati ulikuwa umeenda Mombasa, alikuwa beautiful lady by the way, lakini mimi sijui kama nilikuwa beautiful.
Mm. Eh?
Sasa ndio najua kuangalia ile picha yangu ya zamani.
Eh, unaona ai.
Kwani nacheza na hiyo rembo yangu hivi? Sasa watu walikuwa nakupenda sana, lakini Mungu kusaidie.
Mm.
Sasa alikuwa na tu hata kumpatia Guinness, Kingfisher.
Mm.
Hiyo Jully kwa sababu mimi nilikuwa mrefu.
Eh.
Hiyo grade ngapi?
Eh.
Mmoja anapanga hapa 14.
Are you serious? Wanakupangia?
Pombe. Sasa anasema tu nikuja hapa si ukuja kufuta wanaume.
Mm.
Nataka watoto yangu wakule vizuri, watoto yangu wasome kwa sababu mimi hakuenda shule.
Mm.
Baba amekufa, amewacha mama na watoto 12. Na hana hata simu ya mama, baba wa brother wa mama yangu amekuja kununua hata mama yangu sukari hata nguo. Nilikuwa natembea tu na suruali. Na huko ulikuwa hata kuna barabara naitwa Kabochi. Sasa mama yangu alikuwa anapenda tu kuomba, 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 usiku naomba. Asubuhi kumuka naomba. Alikuwa sina hata blanketi. Ni hata kuna mtu kama uko na shida, nasimama, nachukua vile hiyo shida alikuwa ametokea. Na kubona hata kama mtu bwana yake amekufa na acha na watoto, nasikia uchungu vibaya sana. Watu wengine, singine watu wako na watoto wanaenda shule, ingine hata hana akili, lakini wewe umebaki kwa sababu uko na akili lakini hana hata pesa ya kununua kalamu. Ndio hata watu wamesema napenda watoto. Sio hata watoto wangu. Mimi nasa mtoto mmoja lakini uko na watoto wengi hivi.
Mm.
Mwingine yako ng'ambo. Unasaidia kama Tommy Sifa, hata Lady Maureen, nilikuwa tu msichana wa parking.
Mm.
Sasa kuna kama vile kuingia kwa bar, wanaume kununua pombe. Atinataka nilipe hiyo.
Mm.
Sasa naona tu huruma, ai. Sasa wewe ni mtoto mdogo, kwani huyu mtu amechapa hivi? Ati huyu alikuwa ananunua tu pombe moja, anataka niende na yeye. Sasa alikuwa anaona tu kwa sababu hiyo kitu sipendi kwangu, hata kucheza muziki kwa bar, lakini usirati sipendi. Watu wengine nawacha bibi, nawacha watoto, nalala njaa, anakuja kwa bar, amenunua watu pombe. Hata hawezi kupatia hata 100, hata 1000. Ni pombe ukutaka unanunua na kupatia, lakini pesa. Nakumwambia tu Maureen, kuja tukae na Maureen. Nikaa na Maureen sana. Mama yangu alikuwa mgonjwa, amepangia nyumba Migori, akahisi. Sasa mama yangu akasema tu, auma. Huyo msichana sio anataka nikufundishe kuimba. Anafanana na wewe, anafanana na mbegu yangu. Sasa ingine watoto yangu wamesaliwa ama umetoka kwa familia, saidia tu, mwambie tu mama. Hawa hata kusaidia, hata kufundisha, hawezi kuimba. Au amekuja tu tunataka tu wanaume, hata hawezi kukaa na wanaume moja. Na mimi hiyo kazi yangu umepea na Mungu. Mungu hataki mambo ya usirati. Hata mtu kufanya usirati kitu yangu umeongea. Hiyo kitu yangu umepea tu na Mungu. Sasa analinda na malaika. Na malaika hataki uchafu. Sasa mama yangu akasema tu chukua tu yeye. Maureen akarudi kwa mama yangu, kaongea na mama yangu. Nilikuwa na respect mama yangu, nampenda mama yangu. Hawezi kupita mambo yake. Kumwambia tu sawa mama, wacha tu nikufundishe. Akaanza kufundisha hiyo nyimbo ya Jully. Jully ilikuwa na kuimba mimi ilikuwa wakati kwa sababu ilikuwa ya Jerusalem. Anyon sola nena, anyon solo, jagirango. Kwa Maureen lazima sauti yake aende hivi kama M ya standard 1.
Mm.
Ukuweka sauti yako naenda juu na kuja chini naenda juu.
Mhm.
Utaimba na sitaki niimbe na kitabu. Ukishaandika nyimbo shika kwa kichwa yako. Sasa watu wanga macho yako weka kwa watu unataka kupatie pesa.
Na kuangalia kitabu. Watu wanasema tu kuna madharau watu.
Mm.
Usiangalie kitabu. Chukua tu microphone na mkono moja. Mkono moja salimia watu. Mtu kuleta mkono salimie.
Mhm.
Atoke hapo na raha. Nataka kukaa kama mimi. Mimi naenda nyumbani, nimeshakuwa mkubwa, naenda kujenga boma yangu, bwana yangu hayuko lakini naenda Suna.
Mhm.
Akapatia Maureen ile nyimbo ya Gor. Alikuwa ameimba Gor.
Mhm. Mhm.
Sasa vile watu walikuwa amepigia kelele, kwa nini umekuja kuimba Ohangla? Sio muziki. Wewe ni Queen wa Benga. Akasema tu Maureen, wewe ni mtoto yangu. Chukua hii Gor, enda uimbe na Ohangla. Maureen alikuwa amedharau hiyo nyimbo, sema tu alikuwa anapenda nyimbo zake. Ingine alikuwa anaimba baby na baby na nyaro chodo.
Mhm.
Baby na mami ya era maduga all. Kwambia Maureen, nataka nimsikize. Hata mimi watu walikuwa wameimba rock ambayo sio boyfriend yangu.
Mm.
Kuna pale na kupeleka. Ona hata wanamuziki wa zamani walikuwa naimba hera hera love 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 love.
Mm.
Imba tu kitu Gor Mahia ilikuwa Ben Oluoch amepromote ball.
Mm. Mhm.
Sasa Gor Mahia alikuwa ameenda kwa nyasi vile alikuwa ameenda kwa chini.
Yes.
Sasa Gor anarudi. Imba hiyo nyimbo ya Gor. Hiyo wakati huo ulikuwa akaenda Nyayo na Ben Oluoch Okello.
Yes.
Watu wamebadilisha nyimbo ya Mungu. Gor Gor Mahia.
Uh-huh.
Apako gor kila lando onge kama
Mm.
na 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 suda ogalo jalo, ile kwa nyimbo ya Mungu.
Mm.
Sasa kwa nini hawa wamebadilisha nyimbo ya Mungu na kuwekea kwa Gor?
Ikakuwa koga. Mm.
Mungu nisamee. Hiyo bora nichukue hiyo nyimbo yenu, mimi narudi nyumbani. Akapewa tu na roho safi, hajapewa hata ndururu, kwa sababu Maureen ilikuwa msichana yangu.
Mm.
Hata iko na uchungu sana. Ilikuwa Maureen, na sio tu Maureen ilikuwa msichana yangu, hata kama alikuwa amekufa, amekuja kulinda matanga yangu, lakini sijui ni nini.
Mm.
I'm very sorry sana. Na bado huyo Maureen bado nakupenda. Hata amebembeleza kumwambia Maureen, hata kama ni ugonjwa, enda umeze dawa.
Mm.
Acha mambo yameenda kwa maombi, sijui kwa waganga. Enda tu. Hata kama bwana yako hataki ni kumeza dawa atawacha. Wacha tu awache, alafu wewe kunywa dawa utubaki kwa mzima.
Mm.
Kasema si nini nini nini. Siwezi kia mimi si mgonjwa, si mtu ameua kwa. Wachana hiyo tabia kama hiyo. Saa hii iko dawa. Sio kama zamani watu walikuwa wamekufa na AIDS, kwa hakuna dawa. Sasa hii dawa ni bure. Na kila mtu ni mgonjwa, hakuna mtu mzima.
Mm.
Hata watoto, hata watu kwa university, shule. Meza tu dawa, maombi ni mzuri, lakini omba tu Mungu meza dawa. Hata ameenda kwa Maureen kumwambia, kwa nini wewe utembei? Na wewe uko na pesa na uko na jina. Maureen, what is wrong with you? Akamwambia tu, alikuwa kichwa kama kichwa ameruka.
Mm.
Sasa akabembeleza Maureen, akabembeleza paka speaker yetu wa Migori amechukua Maureen, ameenda kwa Maureen, akakaa Maureen chini. Mbona kama anakula Maureen? Kwani watu wanasema alikuwa ameweka matako?
Mm.
Ni kweli ama ni uongo? Sema la, sijaweka. Vile alikuwa amekaa kwa jela, sijui nini nini Tanzania, sasa amekaa kwa simiti mpaka ameaffect nini matako.
Mm.
Sasa alikuwa na problem. Kumbe tu ni kweli. Maureen, meza tu dawa.
Mm.
Sasa watu wake wamesema tu kumbe tu nini, kwa nini hiyo Maureen kuwa mgonjwa ile wachesea kwa ni mama? Yeah. Maureen hata kukunywa dawa mwezi moja, hataki boyfriend yako aone kama amemeza dawa. Kwa hiyo sasa kuna aibu hapo. Maisha yako ni maisha yako.
Mm.
Hakuna duka ya spare ya binadamu.
Mhm.
Sasa bahati mbaya ameaga dunia. Lakini sasa narudi kwa muziki, narudi na benga.
Hapo hapo zuia, tunataka turudi.